Naam, karibu kwenye sehemu yetu ya pili. Seneta Aaron Cheruiyot na mbunge Kimani Ichung'wah wamebaini kuwa licha ya Rais William Ruto kufanya juhudi za kuona Raila Odinga akinyakua kiti cha juu cha tume ya AU, kiongozi huyo wa ODM anaonekana kutotathmini za Rais William Ruto. Wawili hao walizungumza hayo eneo la Chelelemuk, Teso ya Kaskazini kule katika kaunti ya Busia wakati wa kuchangia fedha za hifadhi moja. Wakati huo huo, msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet, gavana wa Busia Paul Otuoma wamewataka Wakenya ambao wanaoishi kwenye nyanda za chini kuhamia nyanda za juu sababu ya mafuriko ambayo yanayoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia, ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother, Mzee Raila Odinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility.
Hasa mzee, unatafutiwa kazi, badala ya kunyamaza utulie polepole, tena unaanza kutusi chief campaigner wako. Hii mzee yenu shida yake inakuanga nini? Hata nyinyi mnisaidie, mimi simuelewi tena. Hasa tunajaribu kusaidia yeye, ako chini kwa mtaro, tunainua yeye, kabla hata hajasimama ameanza kutukana wale wanamsaidia.
Mjihadhari na maneno ya maji. Maji sasa imekuwa janga kuu katika taifa la Kenya. Wale mumekolea na kuishi katika mahali maji inapita, mimi naomba hapa kwanza, hapa Budalangi watu waanze kuhama, wahamie mahali safe.
Hii mambo ya floods imetuadhiri sana, hata sisi hapa imetuadhiri sana. Juzi tulikuwa kule Budalangi, kesho tutakuwa hapa Angurai kusaidia wale ambao wameumizwa.